Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nikakutana na kijana mmoja wakati wa vita ya Kongo, wazazi wake walikimbilia polini. Kule polini mama akiwa ndo amejifungua siku ya kwanza, amejifungulia polini, na ndio mabomu yakaanza kulipuka. Akakimbia kuokoa maisha yake na watoto waliokuwa anaweza kukimbia nao. Kale kachanga akashindwa kukabeba, akakaacha pale msituni. Kwa hiyo walipokimbia huku nyuma wakaja nyani, hawa nyani wa msituni, wakakaokota kale katoto, wakaenda nako huko kwenye miti. Fikiria nyani. Nyani wakaanza kukalea kale katoto, wakaanza kukalisha matunda, si kukalisha nini, katoto kachanga. Kalikuja kuokotwa na watu wa Red Cross akiwa na miaka 7. Ndani ya miaka 7 hajawahi kumuona mwanadamu. Na hata alikuwa hajui, kwa sababu wale nyani walikuwa wamemlea, wanamficha kwenye machaka kule, wanamletea chakula, wanamletea maji, wanamlea kama wanavyolea vile vitoto vya nyani. Hakulelewa kama mwanadamu kwa sababu alilelewa na nyani. Kila kitu nacho, kama ambavyo yule nyani analea watoto wake, na ndivyo alikuwa analea yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 7 alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui jina lake, alikuwa hajui kuwasiliana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu. Wakati wamemchukua watu wa Red Cross, wamekuja wanamchanganya na watu, anatoroka, anakimbilia polini. Ni mwanadamu kwa nje, lakini ni nyani kwa ndani. Ndani anajitambua kama nyani, huku nje ndio amebeba features za mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahouse girl na wazazi. Mtoto anapozaliwa, chochote kitakachokuja karibu yake ndivyo atakavyokuwa. Mtoto akizaliwa, umemaliza miezi 3, umemkabidhi house girl, umeenda kwenye kazi zako, wewe unakuja dakika chache tu, ameoga, amekula, haya, huna time naye. Tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za Ashura. Atafanya kama Ashura, ataongea kama Ashura. Kwa hiyo haijalishi shughuli zako, lazima upange, na usipopanga haitakuja automatic. Nafasi haitajitokeza tu eti kwa sababu unatakiwa ukae na watoto. Lazima uiarrange kwamba pamoja na bize zangu nyingi nitapanga muda wa familia yangu, na uko muda wa familia, uko muda wa mwenzi wako. Kwa hiyo lazima upange, mimi na mke wangu, na siku ambayo si ya watoto, ni mimi na mke tu, only two of us, ndio tunatoka, ndio tukaongee, ndio tukae. Hata kama ni nyumbani watoto wako kule, mimi na mke wangu ndio tumekaa hapa, tunakaa tuongee. Sio mambo ya huduma, mambo ya maisha. Nimsikilize ile nilikuwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafurahi juu ya nini. Alafu hatua ya pili unamuendea kufanya sasa ile research, kutafiti, kwa nini hayuko sawa, kwa nini anaumia, kitu gani kinamuumiza, kitu gani kinamtafuna humo ndani, kutafuta. Na mara nyingi ukimwambia akwambie, hata kwambia. Kwa lazima uwe na mbinu nyingi, lazima ufuatilie mara kwa mara mpaka siku utakayopata ukweli halisi, kwa nini hana furaha. Nataka kumuona mume wangu yule aliye na furaha. Nataka kumuona mke wangu yule aliyekuwa anacheka. Nataka kumuona mke wangu yule tulikuwa tunataniana wakati wa uchumba. Nataka kumuona mume wangu yule ambaye tulikuwa tunakimbizana wakati wa honeymoon. Leo hii mbona ni tofauti? I want him back. I want her back. Nimsikilize ile nilikuwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafurahi juu ya nini. Time together. Kwa hiyo tunasema pange muda wa kuwa pamoja, outing together. Mjenge mazoea ya kutoka nje, kwenda kula chakula pamoja, kwenda kujifunza pamoja, semina, kwenda kwenye semina mbalimbali pamoja, kama ni matamasha pamoja, wewe na mke wako, wakati mwingine wewe na watoto. Kuna outing nyingine ambayo inakuwa ni mimi na watoto tu. Kuna siku zingine inawahusu watoto wa kike tu, kwa hiyo wa kiume wanabaki nyumbani. Inaitwa Daddies and Girls Outing. Kwa hiyo mama yao nyumbani, wavulana nyumbani, wa kike tu ndio natoka nao out. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka niongee nao kama mabinti, kuviambukiza kwa mabinti. Kuna siku nyingine nataka niongee na wavulana tu.
Na kuna siku nyingine inabidi niongee nao wote, natoka nao wote, watoto wote bila mama yao. Na kuna zingine nataka na mama yao tu bila watoto. Iko ndani ya ratiba. Hata kama uko busy namna gani, Mungu atakudai kwa watoto aliokupa. Kuna wamama hawana watoto mpaka leo. Wewe umepewa wawili, watatu, wanne, watano, unawafanyia nini? Kuna watu wanalia mpaka leo hawana watoto. Kuna watu wanalia mpaka leo hawana mume. Wamama, mnajua kama kuna watu hawajaolewa, hatamani kuolewa, alafu Mungu akupa wewe mume, wewe unamfanyia nini mume? Kila siku uko busy, unasema uko kwenye biashara, uko busy, uko busy, una time na mume wako. Kila siku kazini, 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 una time na mume wako. Kuna watu wanatamani wapate huyo mume. Sasa nikimpata mume mimi, yani nitaspendi muda naye, nitakaa naye. Kuna watu hawana mke mpaka leo. Kila anayemchumbia anamkataa, kila anayemchumbia anamkataa. Wewe kakukubali. Umpi time. Tumia muda wako vizuri. Kama ni mama, mume umepewa ni zawadi. Tena nyinyi wamama ndo kabisa, afadhali tena wanaume. Kwa sababu wana research wanasema population ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume. Yaani wanawake duniani waliopo wanasema ili kila mwanamke anayestahili kuolewa aolewe. Tuseme dunia nzima kila anayestahili kuolewa aolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Yaani kwa idadi ya wanaume walioko duniani sasa hivi, ili wanawake wote waolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Kwa hiyo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna wanawake kila mahali wanazunguka wanakodoa kodoa macho, nitapata wapi mume? Nitapata wapi mume? Hakuna siku ambayo wote wataolewa, haiwezekani. Kwa hiyo wengine walishakata tamaa, wanasema bwana, mimi sasa hivi mume sipati, tutafanyaje sasa? Ndio wanasema tutabanana humo humo. Hao wachache. Wewe unamzingua zingua, unamuona hana faida, hana maana. Kuna wenzako wanasema aje huku nimuonyeshe mambo, aje huku nimkamate. Zingatia hilo. Acha shughuli zako za kiofisi, ukifika nyumbani usifanye mambo ya kiofisi tena nyumbani. Sasa watoto wanamtaka baba, anakuja mchungaji. Hawataki mchungaji, wanataka baba yao. Watoto wanamtaka baba, anakuja mfanyabiashara. Haya watoto, zile nani zangu ziko wapi? Zile biashara zangu, hebu sogeni huko. Wanataka kukaa na baba yao, sio na mfanyabiashara. Watoto wanataka kukaa na baba yao, sio mkurugenzi. Weka vyeo vyako vyote pembeni. Ukifika nyumbani, be yourself. Kama ni mama, umefika nyumbani una play part ya mama, watoto wamuone mama, sio mama batiki, sio mama genge. Umekuja tena, umeshafika pale, umefikia tu kwenye nyanya hizi za kesho, vitumbua, hii unga tukande kabisa, hizi chapati, Stella hebu tusaidie tukande kabisa. Watoto hebu sogea huko na wewe unakanyaga batiki hii utaharibu. Watoto mpaka wanakuogopa. Wamekupa na jina mama batiki, jamani msimguse mama batiki. Wanataka time na wewe, kila wakati ni mkali, uko tu kwenye shughuli zako. They need time, wanahitaji muda wako. Na wewe mama ukifika nyumbani ujue una kofia ya watoto, lakini una kofia pia ya mume. Ingia ufanye majukumu kama mume. Nitakuja kuizungumzia hapo mbele. Lakini nimalizie kwenye ya kwanza, hiyo ya tatu kabla sijamalizia ya nne. Unapopewa nafasi ya kuwa mwanandoa, itumie vizuri muda wako, kwa sababu usipoutumia vizuri, kuna watu watakusaidia kuutumia muda huo vizuri, na mkeo au na mumeo, na hiyo itakuwa ni mbaya. Kikwazo cha nne, tutamalizia leo kikwazo cha nne. Kikwazo cha nne ni majukumu. Kuwa na majukumu, ni majukumu ya mume na mke katika maisha ya ndoa. Kikwazo cha nne kinachoweza kuleta ukakasi kwenye ndoa ni majukumu ya mume na mke. Kila mtu akifanya majukumu yake ipasavyo, basi kutakuwa na mawasiliano mazuri katika ndoa na familia itakuwa nzuri. Lakini kama katika familia Mmojawapo hatatekeleza majukumu yake ipasavyo, atasababisha manunguniko kwa mmojawapo wa wanandoa na hivyo kusababisha migogoro kuingia katika ndoa. Majukumu. Kila mtu ana majukumu yake. Mtu asipopangiwa majukumu, inaitwa job description. Hata kazini ukiajiriwa leo, lazima upewe barua, karatasi inayoonyesha umeajiriwa kwa ajili ya nini, kazi zako unatarajiwa ufanye nini, job description, ili usije ukaingilia majukumu ya mwingine ukaleta collection. Usije ukaharibu kazi kwa sababu umeingilia kazi za watu. Kila mtu afanye majukumu yake, na wewe usipofanya majukumu unayotegemewa kufanya utaharibu kule. Kwa mfano, kwenye kampuni kuna mtu anaajiriwa kama meneja, kuna mtu anaajiriwa kama fundi. Fundi asipotengeneza vyombo ataharibu semina, kwa sababu sauti hazitasikika. Sisi wote hatuendi kukaa pale, lakini yule akija akifanya kazi yake vizuri, wasifa naye akaja akafanya kazi yake vizuri, mchungaji naye anafanya kazi yake vizuri, huyu naye anafanya kazi yake vizuri, mpishi anafanya kazi yake vizuri, mambo yanaenda. Mpishi asipofanya kazi yake ataleta shida, watu watashikwa na njaa, kazi hazitafanyika kwa sababu ya mtu mmoja tu hajafanya jukumu lake, hajapika, karibu kote huko. Kwa sababu tu fundi mitambo hajafanya nini, hamna umeme, hatusikilizani, hatuonani, sababu fundi mitambo hajafanya kazi zake. Katika ndoa kila mtu ana majukumu yake. Kuna majukumu ya mume na kuna majukumu ya mke. Na usipofanya majukumu yako unaleta donda upande wa pili. Mke asipofanya majukumu yake analeta lidonda. Mume asipofanya majukumu yake analeta kidonda katika ndoa. Na hapa ndio kikwazo ambacho nataka nikimalizie kwa siku ya leo. Majukumu ya mume na mke katika ndoa. Naanza na majukumu ya mke. Majukumu ya mke katika familia. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, maandiko anasema, kwa maana pale mbele, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kuna kitu kikubwa Mungu ameweka kwa mwanamke. Jukumu la ulinzi liko kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Kwa kifupi, kama ulikuwa hujui, mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke aliye naye. Nataka ushike hiyo vizuri, sina muda wa kufafanua sana. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mume aliye naye, aina ya mwanaume aliye naye. You see the difference? Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye. Umeoa nani? Kwa sababu ukikosea hapo basi. Kwa nataka nizungumzie majukumu aliyopewa mwanamke. Jukumu la kwanza, mke ni msimamizi mkuu wa mambo yanayomuhusu mume wake. Umepewa jukumu pale, maandiko yamesema mwanamke ndo atamlinda mume, na sio ulinzi wa bunduki. Jukumu lako la kwanza kama mke, kabla ya watoto, mtu wa kwanza ambaye jicho lako linatakiwa limumulike sio mama yako, wala sio baba yako, wala sio ndugu zako, wala sio watoto wako, ni mumeo. The first person, mtu wa kwanza wa kumumulika, mumeo. Na katika mumeo kuna maeneo kadha wa kadha. Kwanza, mumeo amevaa nini? Mumeo anavaa nini? Ukimwona mwanaume anavaa ovyo ovyo, sio kosa la mwanaume, ni kosa la mwanamke. Ni jukumu la mke wangu kujua mimi navaa nini, aina za mavazi, kupangilia mavazi. Hiyo si nani, hiyo haiendani, hiyo utachekesha. Usivaa hiyo, vai mavazi. Mume wangu anavaa nini? Mume wako anakula nini? Chakula. Chakula gani ambacho mume wako anakula? Hilo ni jukumu la mwanamke. Na ndio maana niliandika kile kitabu kinaitwa Mawe ya Kuimarisha Ndoa. Wanaume wengi leo hawana nguvu. Wana nguvu za Roho Mtakatifu, hizo wanazo. Nguvu za kubeba zege wanazo, wanaweza kubeba zege, wanajenga magorofa hayo. Lakini zile nguvu za upambanaji katika ndoa, Hawana. Kwa sababu hizo nguvu za upambanaji katika ndoa zinategemea pia aina ya vyakula unavyokula. Mifumo ya mwili inategemea pia aina ya chakula unachokula. Kwa hiyo ni jukumu la mke kwambia, jana umekula nini? Sio kila siku machips. Leo usile chips. Leo nataka ule hili tunda. Leo nataka ule hii mihogo. Ushaona wamama kule barabarani? Mnaonaga kama hawana akili. Wanapita barabarani, amejitwisha sinia. Sinia lina nini? Lina miogo. Unaona hawa shamba hawa, sijui wametoka kijiji gani. Dar es Salaam nzima mnakula mamiogo miogo hayo. Lakini ina biashara ile. Wanaume wanajua kazi yake. Yuko kwenye gari, kwenye daladala, mama, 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 hebu menya mmoja, menya mmoja hapo. Bei gani? 500, menya haraka, menya ya 1000. Anamenya, anakula. Anapita mama ule na sinia kwenye gereji. Jamani, miogo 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 miogo. Anauza kwenye magereji kule, wa mafundi anaweka spana pembeni, anachukua muogo. Anakula. Wewe unampikia mumeo tu chips na mayai. Unasema sisi tuna hela, Mungu ametubariki. Unafikiri unaishi kizikiziki, haya mambo ya kula kula miogo miogo. Mungu ametutoa huko. Mungu ametuokoa na mamiogo hayo. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu kila siku iendayo kwa Mungu, chipsi, mayai, wali, sijui nini nini. Kumbe wewe mama ndio unasababisha kupukutika kwa mtambo, kwa mnara wa Voda, wa Tigo, wa mumeo. Wewe ndio umechangia. Kwa sababu jukumu la kujua mumeo anakula nini. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, na kwa dunia sasa hivi mavyakula mengi yana makemikali. Vingi sana na makemikali. Kuna mavyakula mengi tunakula wala sio vyakula. Juzi juzi nilikuwa nasikia wamekamata wa China hapo wanatengeneza mchele wa Kichina. Lakini ule mchele sio mchele, ni masandalusi. Ni haya masafeti. Wanayachukua wanayeyusha na makemikali na nini na nini na nini mpaka unatokea mchele umenyoka hivi kama wakela. Hakuna tone la mchele pale. Ni masandalusi tu unauziwa pale. Kuna mayai nimekamata, hata mimi nishainunua hayo mayai, mayai ya Wachina. Sio mayai halisi, wanasema mayai ya kienyeji, wala sio ya kienyeji. Wanachukua unga wa ngano, sijui na manini nini, wanachanganya changanya changanya mpaka linatokea yai na ngozi yake kabisa, unagonga, unapasua, unamwaga hivi na unakoroga yai kabisa. Lakini hakuna yai pale, unakula tu ni unga sijui na nini na rangi na macolgate na nini na nini imechanganywa pamoja pale, unakula, hamna yai pale. Kwa hiyo wewe mama usiposimamia, unasema tu sisi tunakula chipsi. Kwa nimesema jukumu, katika jukumu la mwanamke kwa mume, chakula cha mume unaandaa, anakula nini. Lakini pia jukumu la mke katika kwa mume, huduma za mume, za ndoa za mume, huduma za ndani. Wanawake wengi wanawaachia huduma hizo wafanyakazi wa ndani. Wanawake wengi wa sasa hawajali sana kuhusu waume zao. Ma house girl. Na hapa nimeandika wako ma house, wanaanza huduma. House girl ndiye anayejua nguo gani ni safi au chafu. Baba akitaka kuvaa nguo fulani, kuna nguo fulani, kuna shati fulani ile la draft nataka kuvaa. La draft. Nani Stella? Stella, eti nguo ya baba ni safi au ni chafu? Stella ndo anajua kwamba mama asivae lile leo, nimeshamwekea ili hapa. Lile chafu. Lile limechanika. Stella ndo anajua shati la baba limechanika. Stella ndo anajua suruali ya baba haina zipu. Zipu haifungi. Mama hajui. Ni Stella ndo anajua. Wamama hawafanyi majukumu yao. Kina Stella, ma house girl ndio waendesha familia sasa hivi. House girl ndiye anayepeleka maji ya baba kuoga bafuni. Wakati mwingine mama ndo sasa, kama ndo baba kila siku anapelekewa maji na house girl. Mwisho wa siku unasikia baba anasema anamuomba house girl amsaidie kumsugua mgongo.
Una ukurutu, saidie kusugua mgongo. Mimi naogopa baba. Hamna shida, ni mgongo tu. Anasugua mgongo. Na mwisho wa siku unasikia house girl anamsaidia mama kazi za ndani. Na mnawaitaga vizuri kwamba jamani, unamtambulisha, jamani huyu ni msichana nani, msichana wangu ndio msichana anayemsaidia kazi za ndani humu. Umesemaje? Yaani ndio anasaidia kazi za ndani. Ndio anakusaidia kazi za ndani. Si unajua ni hivyo busy. Ni kazi zote hizi utaweza kumaliza kufanya kazi zote. Kwa hiyo ndio yeye anasaidia kazi za ndani, msichana anashika hiyo. Mimi niko hapa kumsaidia kazi za ndani. Wanaenda wanafanya kazi zote hizo. Kwa sababu wamama wameshindwa kufanya majukumu yao. Na baadhi ya wanawake wakishapata watoto basi huduma za ndoa zinaishia hapo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.